Hajawahi kubadilika.
Amen.
Mungu anaenda sawa na majira na nyakati. Ndio maana Mungu wakati ule wa majahazi alihubiri kama Mungu wa majahazi.
Amina.
Wakati huu wa AI, Mungu lazima awe juu ya AI. Ndio maana kuna mahali AI utaiuliza maswali itashindwa, lakini ubongo haujawahi kushindwa.
Ndio. Amina.
Maana hiyo AI imetokana na Mungu.
Glory.
Akili ya mwanadamu ndio imebuni AI. Kwa hiyo ina majibu na mengine majibu haina.
Ndio. Kabisa.
Yes.
Lakini wewe hujawahi kukosa majibu.
Amina.
Kweli.
Maanake wewe unatakiwa kujua thamani ulio nayo, ujue thamani ya maelekezo ya kimungu yaliyopo ndani yako,
Ndio.
Ndio.
ili Mungu akatende yale, ili yeye hatukuzwe kupitia wewe.
Yes.
Amen.
Ndio maana ukisoma Isaya anasema waondolewe taji ya majivu na magunia, wapewe jina la haki ili Mungu atukuzwe.
Amen.
Tulisoma jana habari ya baba wa imani kwamba kumbe tumehangaika kuua wachawi, kwamba mwenye haki akisimama yeye ndo anaiponya nchi.
Ndio. Yes.
Amen.
Hata hao wachawi wanaishi kupitia wewe.
Amen.
Amen.
Ndio maana muombee adui yako akae siku nyingi, ili unapofanikiwa, sio unapoenda mbinguni, unapofanikiwa ajionee kwa macho.
Amen.
Acha kufundishwa kuangalia juu, hayo mafundisho ya uongo.
Glory. Kabisa.
Lazima ufanikiwe, watu waone duniani hapa hapa, lazima wamuone Yesu uliye naye hapa hapa, alafu mbinguni tunapokea taji.
Yes. Amina.
Amen.
Mamchezo ni hapa hapa, maisha ni hapa hapa, nyumba ni hapa hapa, magari ni hapa hapa, pesa ni hapa hapa, matumizi ni hapa hapa, taji ni mbinguni.
Yes. Ndio. Glory. Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Chapia Yesu makofi.
Tunapataje? Zipo principle yako maarifa ya kutufanya tuwe. Sasa fikiria kama huyu wa shetani anasema amepata hela wala mganga hayupo na yeye, lakini anakiri milioni 10 ninampelekea mganga wangu.
Ndio. Ndio.
Jiulize wewe, umeleta hela halali mara ngapi?
Do.
Ni kijana amepata milioni 1 tasiri, milioni 100, lakini ametoa milioni 10 kwa ajili ya mganga wake.
Ndio.
Kule kijana yule anaambia wanapeleka wao, si wao wanapeleka 10, wao wanapeleka 30.
Yes. Sehemu ya 30.
Kwamba wewe unapeleka kwenye 10 sehemu moja, wao wanapeleka sehemu tatu.
Ndio.
Na yeye anakuambia kwa wiki ana uwezo wa kuingiza milioni 50. Sehemu ya tatu ni shilingi ngapi?
Haipungui 20, 30, 20 na kitu.
Kila wiki. Maana yake anapeleka milioni 15.
Milioni 15. Yes.
Ingekuwa wewe, we jiulize, huyu ambaye anatakiwa apeleke hapunguzi hata senti, na akienda kule likitokea agizo haliachi, atalifanya kama alipoagizwa.
Ndio. Ndio.
Akiambiwa wiki tunataka nguvu ya watu 80, lazima hakikishe imetimia, ataijua anaitoa wapi.
Ndio.
Wewe huku unaambiwa tu ibada saa 3, unakuja saa 5, wala hata hofu huna.
Ndio.
Alafu wewe unataka Mungu akufanikishe, wakati yeye huyu huyu amesema anayepaswa kufa hafe asipofanya.
Ndio.
Shetani unafikiri hayo hayajui?
Anajua.
Shetani ndo kwanza anasimama. Unaona Mungu unambariki huyu vipi? Kutoka wapi? Ukimbariki wewe sio Mungu. Unashangaa unapanda unashuka.
Kweli.
Unapanda unashuka. Unajiuliza mbona nashuka? Lazima ushuke kwa sababu maongezeko yanatokea wapi? Na anayeongeza ni Mungu, sio wewe.
Amen.
Kwa kama Mungu haongezi, unaongeza kupitia wapi? Ndio maana sema usizitegemee akili zako mwenyewe.
Amen.
Kwani kuna walokole wangapi waliponywa na magonjwa yakarudi maradufu?
Wengi.
Kiburi kinainuka, magonjwa yanarudi, yanawaondoa.
Kweli.
Kwa sababu gani? Hatujajua thamani ya wakufunzi walioko mbele yetu.
Kweli.
Kweli.
Mungu ameinua watumishi ni wachache wenye upendo wa kweli wa Kristo.
Amen.
Ukijua siri ya kuongozwa, utaijua siri ya kuongoza.
Yes.
Amen.
Waliokopo jana niliwafundisha, huwezi kuwa kiongozi kama huwezi kuongozwa.
Kabisa.
Ndio.
Iwe ni kampuni, iwe ni nyumba, ni familia.
Ndio. Ndio.
Ili ufanikiwe, lazima uwe tayari kuongozwa.
Yes.
Amen.
Hebu twende Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 na wa 13 na Ezekieli 3:17. Kisha tutaenda kuona mfano. Naomba chap chap. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 12 13.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 12 13. Lakini ndugu, tunataka mwatambue wale
Lakini ndugu, tunataka muwatambue
wale wanaojitabisha kwa ajili yenu
wale wanaojitabisha kwa ajili yenu
na kuwasimamia ninyi
na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni.
katika Bwana na kuwaonyeni.
Yaani iko hivi, Machume, unatakiwa utambue kwamba Mungu amenipa mchungaji.
Amen.
Mchungaji huyu yupo kwa ajili gani? Jana nilisema hapa, nilishasema jamani, unataka kuoa, unataka kuolewa, kabla unatakiwa uje. Usije hapa ukaambia mimi nimeshapata, tumekubaliana, mimi nitakachofanya, si umenidharau, nenda na mambo yako.
Kweli.
Kwa sababu ungenifuata kabla, mimi ningesema ngoja tuombe. Kisha tunapoona ningeomba, hapa baba hakuna safari.
Yes.
Lakini kwa kuwa ulishanidharau, endelea na mambo yako. Kwa hiyo anayekupiga pale sio shetani, ni Mungu, kwa sababu umekuwa sio mtii.
Kweli kabisa. Yes.
Lakini ungelikuwa mtii, ungelijiuliza kwa nini? Kwa nini hiki kinatokea? Kwa nini hichi kipo? Mtumishi angekwambia bwana, achana na hii, hata kama umempenda sio.
Amen.
Lakini umekubaliana huko na wazazi umekubaliana, mimi nafanyaje? Nikatae ili nionekane mbaya? Nenda, si umeamua, nenda.
Haiwezekani. Amen.
Ili akitokea usije ukasema nilimwambia. Wewe unakuja kuniambia umeshamaliza, mimi nafanyaje? Endelea. Sikilizeni, nimesema hivi, usipojua maisha hayajawahi kuwa miujiza.
Ndio.
Maisha ni principle,
Yes. Amen.
hayajawahi kuwa miujiza.
Amen.
Ndio.
Achaneni na mafundisho ya kijinga.
Kabisa.
Amen.
Maisha lazima uchukue hatua na ufate kanuni za kile unachokifanya.
Yes.
Ndio.
Na hakuna maendeleo kama usimamii, kama we sio kiongozi ya unachokifanya.
Ndio.
Lazima usimame na mihiko, kanuni na utaratibu.
Amen.
Ili mafanikio uyaone.
Yes. Amen.
Amen.
Hivi fikiria, tangu nimeanza maombi na wale vijana, huu mwaka wangapi? Si unaenda watatu.
Ndio.
Kama ingekuwa mimi sio mchungaji, ingekuwa nimeshaachana nao.
Kweli.
Lakini unaenda jinsi Roho anavyokuelekeza, unaenda na wanakutia moyo kwa sababu ni watii.
Amen.
Unachoambia ndio wanachofanya. Kwa nini? Walishazoeshwa kuwa watii.
Amen.
Kwa hiyo wewe wao kuwa utii sio jambo jipya, ni jambo ambalo wamezoea kulifanya.
Ndio.
Ni sehemu ya maisha yao.
Ndio.
Sasa bahati mbaya makanisani hatufundishwi kutii na kukubali. Sisi tuna mapepo, kemea, tumbua, hakuna kitu. Maisha yako yanabadilika kwenye kanuni moja tu, kukubali na kutii. No question.
Unaona?
Amen.
Hakuna mambo mengine. Ukikubali kuwa wa Mungu, ukitia Mungu utayaona.
Ndio. Ndio.
Ukikubali kuwa wa shetani na kutia shetani utayaona. Unatakiwa uchague, acha kutudanganya danganya.
Amina.
Ndio.
Unajua walokole waongo sana.
Kweli.
Amen.
Mlokole Hatakwambia ameokoka, kumbe ni mwongo.
Ndio.
Kiburi, mnafiki,
Yes.
Ndio.
ni mtu mwenye roho mbaya.
Kweli kabisa.
Mtu aliyeokoka ana heshima, ana adabu
Ndio.
Ndio.
na ni mtii.
Ndio.
Nimezungumza mara ngapi kuhusu hilo banda? Mara nyingi.
Ndio.
Na leo hiyo biashara inakufa. Unajua iko hivi, watu wa Mungu, kiburi siku zote kinamshusha mtu.
Kweli.
Siku zote. Adui hana kila mbinu za kukupata.
Ndio.
Atatumia mazoea kukuulia umo umo.
Kweli.
So unamwaga tumbo, yeye anaweka hapo hapo kicha kwake. Kwa hiyo badala ya kupika, wewe kila siku hospitali, kila siku hospitali, wateja wanaondoka, maana huwezi kupika tena, mwisho banda limekufa. Ndio kinachoendelea.
Kweli.
Lakini kwa nini? Kiburi. Ibada za asubuhi zimekufa, sababu msimbe kama watu hawajali. Ukiamua kuwa wa Mungu, uwe wa Mungu.
Amen.
Ukiamua kuwa wa shetani, maliza kabisa.
Amen.
Lakini haya mambo vuguvugu na kujidanganya, sikiliza, adui hajawahi kulala. Nilisikia baba asema kama simba anayeunguruma, shetani hajawahi kulala, anatafuta ujinga wako ili akuondoe kwenye kusudi la Mungu.
Amen.
Anachosema baba yako wa kiroho kisikilize.
Ndio. Amen.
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 Kwa sababu mimi siko hapa kupoteza muda.
Ndio.
Huwa nawaambiaga mimi sikuwa fundi mdogo mdogo nayefikiri.
Yes.
Mimi nilikuwa napata, nimemtumia picha, nilikuwa ile tulikuwa Iringa na Jafe nilimbeba.
Yes.
Sisi tulikuwa tunasafiri kufanya kazi.
Amen.
Muona tulikuwa tunaezeka Kigali, ile ni hoteli iko Iringa.
Ndio.
Lakini huyu Mungu aliponiita nikaacha kila kitu, niko hapa, siko hapa kupoteza muda.
Amen.
Ndio maana kilichoshindikana kinawezekana kule Mwanza.
Amina.
Kwa sababu sipo hapa kupoteza muda.
Amen.
Ukiamua sikia, uamue tembea na maisha yako.
Glory.
Alafu tutakutana, ndio utagundua sikuwa na kuchezea, nilikuwa nakuambia kweli.
Amen.
Unajua uzuri wa Mungu, Mungu yeye kupitia Kristo, Mungu ni wa rehema. Anakuacha uende tu, uende tu, lakini mwisho ukitumbukia uchomoki tena.
Kweli.
Kwa nini? Yeye anataka rehema, kwamba anajua huyu labda kesho. Ndio maana analituma neno, unasikia, umesikia, maanake usikie, usije ukasema sikusikia, kwa sababu litakalo hukumu ni lile lile neno usilolisikia. Si Yesu anasema kwenye Yohana sura ya 8 kwamba litakalo hukumu ni hilo hilo neno ambalo nyinyi hamlisikii.
Kweli.
Kwa sikiliza, usifikiri mchungaji wako ni mtu mjinga.
Kweli.
Usifikiri anapoteza muda. Wala ukimwona mchungaji analia madhabahuni sio pumbavu. Hivi mimi nalia hapa, mwanangu Glory yupo, ni kawaida. Lakini jiulize, kuna kitu gani cha tofauti? Nimefiwa?
Hapana.
Lakini kwa nini kuna nguvu inayo? Kwa nini hawa wabadiliki?
Ndio.
Kwa nini hawaelewi? Kwa nini unalia? Unaona kitu kizuri ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yake, halafu yeye hakusikilizi, unatamani hata aone, yeye ndo kwanza ajali.
Ndio.
Ndio maana nilisema kumwongoza maskini uwe kichaa.
Kweli.
Maskini hakuelewi. Maskini sio mtii, maskini ni jeuri. Ndio maana anajiita maskini jeuri.